Jijini Dar es Salaam, jiji linalokadiriwa kuwa na idadi ya watu milioni 6. Lakini jicho la Hadubini lamulika katika kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo. Hadubini yakutana na ndoa ya miaka 16 kwa 46. Ndoa hii ni kati ya Samuel na binti Amida, na hili si jina lake halisi. Inatulazimu kumficha jina na sura ili kumsitiri.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, tunazungumza na binti ambaye anaelezwa kuishi kinyumba na baba mwenye umri wa miaka zaidi ya 45. Hebu tumsikilize ilikuwaje mpaka akafikia kuwa na maisha na huyu baba.
Akaja baba shangazi akasema hivi, kuna mtu anakutafuta. Nikasema ah. Akaja akasema ngoja tumpigie simu muungane. Kampigia simu kaungana, akasema hivi anakuja. Kakakaa kakuja. Siku hiyo akija, mimi nilikuwa mashineni. Akaja akanisubiri, nikaja tukaenda, unaitwa Mti Mfuru, tukaenda huko. Akasema nataka nikuoe. Akasema haya.
Sasa hebu tueleze wewe ilikuwaje na uliambiwaje mpaka ukakubali haya yote na ukijua bado umri wako bado mdogo?
Yaani mimi tu nikubali.
Sasa hivi umegundua kwamba wewe ni mdogo na hutakiwi kuwa mke wa mtu, uko tayari kuachana na huyo baba?
Eh.
Eh?
Eh.
Uko tayari kuachana naye? So ukiondoka hapo utaenda kuolewa na mwanaume mwingine?
Ah, siendi kuolewa.
Mm?
Siendi kuolewa.
Kwani nyumbani ulikuwa unafanya vitu gani? Ulikuwa unafanya kazi gani nyumbani?
Kuwa nimekaa tu.
Hujawahi kusoma?
Eh.
Na sasa ni zamu ya mume kuzungumza na Hadubini.
Akaja dada yangu na shemeji yangu ambaye kaniolea dada yangu. Akasema kwamba kwa nini unasumbuka? Hao watu wa Dar es Salaam achana nao. Kwa hiyo sisi twende nyumbani tukakutafutie mtu ambaye atakaa kukulelea huyu mtoto. Kwa sababu kipindi nilikuwa nakuondoka naye kwenda kazini mtoto namfunika naingia kibaruani. Nafanya kazi asubuhi natoka naye. No. Sasa watu wakanionea huruma, wakaona hapana. Mtoto wewe unampaki hapa, analala hapa. Wewe unakwenda kwenye shughuli zako. Baada ya kutokea huyo shemeji yangu na dada yangu ndio wakaenda kunitafutia huyu. Wakampa hela ya barua, wakaenda wakatoa, wakaitana. Shemeji yangu alionioa dadangu na kaka na shangazi yake ya huyu binti. Unaona, wakakaa kikao, wakakubaliana mahali ikatoka, au sio? Wakatoa ng'ombe mmoja na mbuzi watano. Unaona? Ndivyo waliponiambia bwana, sasa tunakuletea yule binti. Unaona?
Ukuona kwamba yule binti ni mdogo kwako?
Kwa kweli ni mdogo. Ni mdogo, au sio bwana? Lakini sasa kwa sababu yani nina shida kufanyaje? Kunisaidia pale ndani. Cha kwanza tu kabisa. Ndio hilo tu.
Jamii inatajwa hapa kuwa makini na masuala haya.
Siku tatu nne zilizopita tulipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna eneo la mjumbe wa shina namba 4, namba 3 kuna mtu mzima anaishi na mtoto mdogo. Tukajaribu kuhoji anaishi naye kama msaidizi, mfanyakazi au anaishi kwa utaratibu gani. Lakini wanajamii wakaonyesha kwamba anaishi kama mke. Kwa hiyo tukaona tufuate utaratibu.
Wakati mwingine labda hata huko mbele kuna vipimo vinaweza kwenda kumpima ajulikane umri wake kwa kweli kama ni miaka mingapi. Na huyu baba hata miaka hiyo anasema 48 sijaridhika nayo. Kwa sababu mimi mwenyewe na miaka 60 na sasa mimi na yule nani mzee? Naomba muangalie vizuri.
Tumesikitishwa sana kitu kama hichi kwa sababu tumeweza kufuatilia tukamkuta binti kama mdogo yuko na mzee. Lakini ninachotaka kusema kwa jamii ambayo inatuzunguka, wasifiche vitendo kama hivi, kwa sababu ni vitendo ambavyo vinawadhalilisha watoto wadogo ambao hata kama hawakufikia elimu, lakini uzuri serikali ichukue hatua jinsi ya kuwasaidia.
Afisa ustawi wa jamii wa kata ya Saranga, Sara Daniel, anasema Samuel amekiuka sheria.
Kwa sheria yetu ya mtoto Ya mtoto ni chini ya miaka 18 ni mtoto astahili kuolewa katika sheria yetu ya Tanzania ya watoto. Kwa hiyo Bwana Samuel anaonekana ana hatia, inabidi sheria ichukue mkondo wake ili ashtakiwe.
Samuel amefunguliwa kesi ya ubakaji katika kituo cha polisi Gogoni, kata ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, sheria inakataza ndoa chini ya umri wa miaka 18.